Na ukiangalia kwamba klabu yetu haina udhaifu kiasi hicho.
Ndio.
Tena klabu yetu mimi sidhani kwa nini wana Yanga wanakuwa na hofu. Ni klabu pekee ambayo sasa hivi tunajivunia katika Afrika. Ina historia pekee yake katika timu zote za Afrika. Klabu gani yenye matawi mengi nje ya nchi husika? Kwa sisi Yanga tumejichanganya. Ukienda Uchina utakuta kuna tawi la Yanga, Ujerumani tulipata, si wapi. Sasa wasiwasi wa nini? Kikubwa tu ushirikiano. Wanachama na wapenzi tusikilize yale viongozi wetu wanaoelekeza. Cha msingi tujaze viwanja, wachezaji watatimiza majukumu yao. Matokeo yatapatikana baada ya dakika 90 kwisha. Sio kwamba kuwa na wasiwasi, sio kweli. Na kila binadamu anajua kuna kifo, lakini siku zote anatafuta mali. Sawa? Akiwa na nyumba moja anatamani kujenga nyumba ya pili. Akiwa na gari anatamani kuwa na yeye awe na kiwanda. Kwa hiyo unapotafuta mafanikio, kwanza uoga utakao uache kando. Mwisho wa binadamu ndio unajua ndio hatima yako, lakini kwa sababu kundi hili gumu, mimi siwaunge mkono nani wao. Hizo ni fikira potofu, wasilishwe maneno.
Wasilishwe.
Maneno. Kwa sababu na kuliko maneno, kuna watu hivyo Yanga ilipopoteza Malawi wakaamba tayari Yanga ishatolewa. Sawa eh? Lakini matokeo yake Yanga simia kwenye makundi. Na hao hao kwamba huko wengine sehemu zingine waliburuza. Wakambulia sare. Kwa hiyo mchezo wa mpira ndio ulivyo. Asije mtu na matokeo kichwani mwake. Ndio maana katika uwanja mkuu mistari ya hatari ni mitatu. Utaanza kati, mstari wa golini ukipenya ni goli. Sasa kwa nini tuwe na wasiwasi? Nini maana kuwa na timu? Kama makocha tunao, tumesajili wachezaji mbalimbali. Lobakia ni kutimiza majukumu ya kila mtu, kama hili jukumu lake anatakiwa alisimamie kwa upasavyo. Si kwa kudanganyana, si kwa kuongopeana na kutishana. Haitusaidii.
Ukitazama Young Africans, eneo gani ibadilike au nini waongeze katika hatua ya makundi kwa jinsi ambavyo umeitazama kwenye michezo ya awali?
Mimi ukiniambia eneo gani nitakuwa sioni. Ndio maana kuna watu maalum. Nielewe vizuri. Mimi ni mwanachama, sawa eh? Kinachotokea mwanachama mimi kutimiza wajibu wangu, kudai haki zangu stahiki. Haki zipi? Ina maana kwanza mimi nitakiwa nilipe ada, niheshimu katiba yangu. Baada hapo sasa uongozi ndio maana umeajiri makocha, wakurugenzi, wale ndio tunatengeneza haki zetu stahiki sasa ili tupate furaha yetu. Na ndio maana naamini benchi la Yanga limekamilika, timu imekamilika. Hivi tunavyoongea mimi na wewe kwamba timu iko mazoezini. Ina maana timu iko kambini. Sasa hofu inatokea wapi? Kilichobaki tuachie wale waliopewa majukumu. Sisi wajukumu wetu wanachama na wapenzi ni kujaza uwanja. Lakini la pili ni kulinda miundombinu ya viwanja. Na siku zote huwa nalisema. Na mfano mzuri, kwa nataka nitumie nafasi hii niwashukuru wana Yanga wote na wale sio kwa wana Yanga. Ile mechi ambapo kuingilio ni bure. Na niliwaambia cha msingi tulinde miundombinu ya serikali. Na nashukuru katika umati ule mimi mwenyewe ndio nilikuwa shahidi kwa mama Magerina kwamba askari geti funga, ndani hakutoshi geti funga, lakini kila nyinyi waandishi mashahidi, watu wameingia salama, wametoka salama. Na hakuna kilichoharibika hata kimoja. Hasa ule ndio ustaarabu na ukarimu wa Tanzania. Tuendelee hivyo sisi kama wana Yanga ili klabu zingine ziige.
Taarifa rasmi kutoka kwenye klabu ya Young Africans ni kwamba michezo yake ya group stage itachezewa kule Zanzibar. Kwa taarifa hii kwanza umeipokeaje na nini ambacho unaweza ukasema?
Mimi niseme kitu kimoja kwa sababu unaposema Zanzibar vile ni sehemu ya mikoa. Ukisema Tanzania nchi jumla ina mikoa 31. Sawa eh? Ukija katika utawala mdogo wa ndani una maana utapata mikoa mitano, utapata 21. Mimi nasema ni sahihi kwa sababu yote ni Tanzania, yanafanyika Tanzania. Ndio maana Wazanzibari na Wabara wote ni ndugu, tunaishi pamoja, watu wamezaliana, tunatumia sarafu moja, tunaongea lugha moja. Ni sawa.
Watu wanatazama Azam Football Club wanaelekea huko Zanzibar, lakini Singida Black Stars nao pia wanaelekea Zanzibar. Timu zote tatu za huku bara zinaelekea kucheza Zanzibar katika michuano ya group stage ya Kombe la Afrika. Hii imekaa vipi? Kwa nini Zanzibar?
Ukisema kwa nini ni ufupi, labda sababu gani? Maana sababu ndio zinakuwa nyingi. Hivi niko kitu kimoja, mbona timu zote kutoka watu wacheza Chamazi, viwanja vingine hakuna? Timu zote kubwa za KMC, viwanja vingine hakuna. Yote ni sehemu ya Tanzania, viwanja vya Tanzania. Kwa hiyo hapo ni fursa. Yanga ni ya wote. Hapa ili jengo ni makao makuu, si ndio? Hapa ni uratibu, lakini Yanga imesambaa Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo nasema kupeleka uwanja wa Amani ni jambo la faraja, ni jambo zuri. Ni kikubwa tu tunabakia pale pale. Jukumu la wanachama kwanza kufuata yale viongozi wetu walioelekeza. Sisi wajibu wetu ni kujaza viwanja na kulinda amani ya viwanja, maisha yaendelee.
Taarifa ya Clement Mzize nayo pia klabu imeiwasilisha na kusema kwamba Clement Mzize atakaa nje kwa wiki 8 mpaka wiki 10, ni kama miezi miwili na takriban wiki kadhaa. Hii taarifa ya Clement Mzize, nyie Young Africans wanachama hai mnaipokeaje?
Mimi kwanza najua kwa kina. Najua hata hospitali alifanywa operation. Hii kitu kimoja. Kwanza Mzize ilikuwa amepona, akaja tena akajitonisha. Sasa amefanywa operation ndogo ambayo itakayomfanya apumzike. Lakini hii sio sababu kwamba eti Mzize kwa kuwa anaumwa Yanga iteteleke, hapana. Na ndio maana hata katika timu wako wanaanza 11, wengine wanakuja wanatoka benchi wanacheza. Waliokuwepo watafanya kazi. Kikubwa tumuombe dua kijana wetu apone, aimarike vizuri ili atapoingia acheze kwa uwezo aliokuwa nao. Kwa mfano, kuna wengi hawajamuona Yao Atola Kwasi. Sawa eh? Yao Atola sasa akishaanza mazoezi, ina maana inawezekana kuna mkubwa watu wakamuona. Hivi ni vitu vya kawaida.
Lakini tukitazama eneo la ushambuliaji la Young Africans limekuwa kipindi cha hivi karibuni likiwa lina sintofahamu nyingi na maswali mengi, hasa kwa safu hiyo kuwa inakosa mabao mengi. Na watu walikuwa wanatarajia kwamba Clement Mzize huenda akaja kufanya makubwa sana kwenye hatua ngumu ya group stage, na yeye pia hayupo. Watu wanaanza kuwa na mashaka mashaka.
Hapana. Hatuwezi kuwa na mashaka. Kukosa ni sehemu ya mchezo. Na binadamu anajisikia siku kaamka vipi? Sawa eh? Hiyo sababu na ndio maana kuna walimu na mpaka Yanga imebadilisha kocha, ina maana hiyo ndio moja ya jukumu la kocha sasa kutengeneza msumeno hatari utakaweza kukataa mifupa. Sisi jukumu letu ni kujaa uwanjani. Swala kwamba nani kacheza vizuri, watu tuache makocha, na makocha ni moja majukumu yao. Tusiweze tuwe makocha. Kwa hiyo sio timu tena. Sawa bwana. Itakuwa sio timu. Na maana walimu wapo, na ndio maana kwamba timu hivi sasa iko kambini. Hayo ni moja mambo wanayofanyia kazi. Sisi twende tukaona nini walimu wameandaa, tupate furaha yetu. Hilo ndio la msingi.
Kwa namna ambavyo unatazamia wawakilishi wetu wa michuano ya klabu bingwa pamoja na shirikisho, grupu gani unaliona ni jepesi na wapi ambao unasema hawa na watazamia mbali zaidi?
Hakuna grupu jepesi. Sasa hivyo ndoto za mchana hizo. Unajua ni tofauti binadamu kama anatembea mchana afa mimi nimeota. Mwambie wewe muongo. Ustaarabu wa kuota mpaka ulale wewe utaota. Sasa mtu anasema grupu la jepesi, basi mwambie ashangilie kisha kuwa bingwa. Sio kweli. Kila mtu achange karata zake. Ila la mwisho niseme kwa timu zote za Tanzania, mimi naziombea Mungu zote tufanye vizuri ili heshima ya nchi yetu ipatikane na tuendelee kuwa na nafasi kama hizi, kwa sababu ni fahari katika nchi 51 58 za Afrika. Sisi Tanzania tunaingiza timu 4 na kuna timu nyingi zimetuzunguka na timu moja moja, wengine hawana hata uwakilishi. Hilo ndio la msingi. Lakini sema kuna kundi jepesi ni hapana, tuachane na hizo ngojela.
Hakuna kundi jepesi.
Hakuna kundi jepesi.
Sio kwamba lile ambalo ngozi nyeusi tuko wengi kidogo linakuwa lina wepesi kuliko kule kaskazini kwa Waarabu.
Sasa hiyo rangi tu, kwa mfano tu, mimi mweusi, wewe mweupe, lakini si Mwafrika.
Kabisa. Kabisa.
Tatizo liko wapi? Hiyo hii ni ndoto tu, sio wale. Wanafungika, tunafungika. Kila mtu aandae timu yake, tucheze mashindano. Tuache longolongo.
Mzee Msumi, umesema kwamba wote tuombee wote wavuke.
Timu zote si wa Tanzania. Tunapofikia basi Tanzania. Lakini ukiza Simba na Yanga atakafungwe nao kwamba naomba Mungu atalete mipango kesho tuwapige tena mara 7 tuweke rekodi vizuri. Ili utani uendelee. Lakini katika hili kila timu ile Singida atakafanya vizuri, Azam wafanye vizuri, Simba wafanye vizuri. Itapofikia Simba na Yanga ukiniuliza nitakwambia bwana mimi natamani tena tuwapige tuweke rekodi vizuri mara 7. Kwa sababu tuna nyundo, hii nyundo ile moja itoshe, wewe tuwagonge tena. Lakini katika mashindano ya Afrika kila timu inataka kwamba ifanye vizuri, sifa kwa Watanzania wote.
Huenda mkakutana huko.
Sidhani, sioni.
Muone kama mtakutana huko.
Sioni. Hata tungekutana ingekuwa Bulaya hapo tungechagua uwanja sasa.
Kwa wakubwa.
Tungechagua uwanja tena ungepigwa hata Meja Isamuhyo.
Meja Jenerali. Mngetoka
Wewe mtu mkongota mara 7 kupiga mara 6 kupiga 7 kuna ugumu gani? Nyumba uliozoea unashindwa kufungua kitasa kweli?
nyumba ile ile?
Nyumba ulizoea unashindwa kufungua kitasa cha mlango wako?
Haiwezekani.
Basi.
Shukrani sana Mzee Msumi.
Shukrani.